إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya somo letu la nahwu kama tulivyotaja katika utangulizi kuhusu misingi 10 ya nahwu. Kule tulitaja kitabu tutakachokitumia katika nahwu yetu, na kitabu chenyewe tumesema kinaitwa Mabadi'u Durusi al-Arabiyya, Mabadi'u ad-Durusi al-Arabiyyati, kilichoandikwa na Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid. Katika misingi 10 ambayo ni utangulizi wa nahwu, tulijifunza vitu mbalimbali. Tuweza kujua nahwu ni kitu gani kilugha na kiistilahi, kuweza kujua faida zake, hukumu yake na mambo mengine. Lakini pia tukapata kujua ni nani muassis. Kuna muassis namba 1 na kuna muassis namba 2 kwa kauli iliyo mashuhuri. Tukasema muassis namba 1 ni Ali bin Abi Talib ambaye alimwamrisha Abul Aswad Duali, akampa misingi katika upande wa majina, vitendo na hurufu, kisha akamwambia unhu nahwahu, fuata njia yake ama fuata mfano wake. Sasa leo biidhnillah alkarim tunaingia moja kwa moja katika maudhui ya kwanza, ad-darsul awwalu, somo la kwanza la kitabu chetu hichi cha Mabadi'u ad-Durus al-Arabiyya. Maudhui ya kwanza, ad-darsul awwalu, somo la kwanza, kichwa cha habari al-kalimatu wal-kalamu. Al-kalimatu wal-kalamu, neno na maneno, neno na maneno. Haya, utaratibu wetu, tukishasoma kichwa cha habari kwanza tutasoma, baada ya kusoma kichwa cha habari tutasoma mifano aliyoiandika mtunzi wa kitabu. Baada ya hapo tutarudi katika upande wa alqawaid, miongozo iliyowekwa kwa ajili ya kuleta ufafanuzi wa kichwa cha habari chetu. Kwa maana kichwa cha habari chetu alkalimatu walkalam kitafafanuliwa katika alqawaid, huku katika miongozo. Baada ya hapo ndio tutarudi katika al-idah. Al-idah manake kuweka wazi ama ufafanuzi, maelezo aliyoandika mtunzi ya ufafanuzi yanayohusu hii maudhu pamoja na mifano yake. Kwa hivyo tutapata maana za maelezo ya ujumla ili kuweza kukamilisha ufahamu wa maudhui yetu hii. Ad-darsu al-awwalu al-kalimatu wal-kalamu. Al-kalimatu wal-kalamu amthilatun, mifano. Kuna mifano 9 hapa imeandikwa, kwa hivyo tutaisoma na kuitafsiri.
Kifungu cha kwanza kina mifano mitatu na cha pili mitatu na cha tatu mitatu, jumla tisa. Tukianza kifungu cha kwanza, ashamsu mudhi'atun. Ashamsu mudhi'atun, jua ni lenye kutoa mwangaza. Jua ni lenye kutoa mwangaza. Ashamsu mudhi'atun. Sentensi ya pili, alilmu nafi'un. Alilmu nafi'un. Alilmu nafi'un, elimu ni yenye manufaa. Elimu ni yenye manufaa. Sentensi ya tatu ya kifungu cha kwanza, almujtahidu faizun. Almujtahidu faizun. Almujtahidu faizun, mwenye kujitahidi ni mwenye kufaulu. Mwenye kujitahidi ni mwenye kufaulu. Kifungu cha pili, sentensi ya kwanza, faza almujtahidu. Faza almujtahidu. Faza almujtahidu, amefaulu mwenye kujitahidi. Amefaulu mwenye kujitahidi. Sentensi ya pili, kifungu cha pili, hadhara almuallimu. Hadhara almuallimu. Hadhara almuallimu, amehudhuria mwalimu. Alihudhuria mwalimu. Sentensi ya tatu ya kifungu cha pili, radhiya anka abuka. Radhiya anka abuka. Radhiya anka abuka, alikuridhia baba yako. Alikuridhia baba yako. Alikuridhia baba yako. Sentensi ya kwanza ya kifungu cha tatu, takthuru lfakihatu fi saifi. Takthuru lfakihatu fi saifi. Takthuru lfakihatu fi saifi, yanakuwa kwa yanakithiri, yani yanapatikana kwa wingi matunda kipindi cha kiangazi. Yanapatikana kwa wingi matunda kipindi cha kiangazi. Sentensi ya pili kifungu cha tatu, yastafidu alaqilu bitajribati. Yastafidu alaqilu bitajribati. Yastafidu alaqilu bitajribati, anapata faida mwenye akili kupitia uzoefu. Kupitia uzoefu. Tajriba ina maana uzoefu. Tajriba ina maana majaribio. Tajriba ina maana ya uchunguzi. Kwa hivyo majaribio, uchunguzi, uzoefu. Kwa hiyo mwenye akili anapata faida kupitia uzoefu au majaribio, si majaribio ya darasani, kuyajaribu mambo katika maisha yanamfanya mtu kuwa ni mzoefu. Kwa tajriba tunaweza kutafsiri kuwa ni uzoefu. Yanalu almujtahidu ridha abihi. Yanalu almujtahidu ridha abihi. Yanalu almujtahidu ridha abihi, anapata mwenye kujitahidi radhi za baba yake. Anapata mwenye kujitahidi radhi za baba yake. Kama tulivyotangulia kusema ya kwamba mifano yetu imegawanywa katika makundi matatu: kigawanyo cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa maana kundi la kwanza, kundi la pili na kundi la tatu. Kundi la kwanza, mifano mitatu imeletwa katika mfumo wa majina matupu. Kwa mfano ashamsu mudhi'atun na mengineyo. Ni sentence ambazo zimeundwa kwa majina matupu mawili mawili. Jina la kwanza lina alif na lam na la pili lina tanwini. Kundi la pili lina mifano mitatu, lakini imeundwa kwa kitendo kilichopita ama vitendo vilivyopita na jina moja moja. Kila sentence ina kitendo kilichopita kimoja na jina moja. Kundi la tatu ni sentence tatu na kila sentence imeanza na kitendo cha sasa, fi'lun mudhari'un, kitendo cha sasa na kuendelea, na jina zaidi ya moja. Haya, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni upande wa mifano, ambayo mifano hii tutakuja kuipatia ufafanuzi wake kwa kadri darasa hii inapoendelea biidhnillah alkarim. Sasa tumesema utaratibu wetu, tukitoka kichwa cha habari tunakuja mifano ambayo tushaimaliza kuisoma na kuitafsiri. Sasa tunarudi katika miongozo, tunarudi katika miongozo kwanza, halafu tutarudi tena katika al-idah. Tuna neno linaitwa al-kalimatu na neno linaitwa al-kalamu. Mtunzi wa kitabu ameleta maelezo yafuatayo, anasema wa min dhalika na'khudhu alqawaid alatiyata, kutokana na hayo tuliyosoma tunachukua miongozo ifuatayo, tunachukua misingi ifuatayo, au tunachukua kanuni zifuatazo. Msingi wa kwanza, ufafanuzi wa alkalimatu. Msingi wa pili, ufafanuzi wa alkalamu. Tunavyoambiwa alkalimatu katika fani yetu hii ya nahwu, panakusudiwa vipi? Alkalimatu lafdhun mufradun yadullu ala ma'na. Alkalima lafdhun ni tamko, mufradun lililobeba maana ya umoja, lililobeba maana ya umoja wa kitu, yadullu ala maana, lakini lafdhi hiyo ama tamko hilo linajulisha maana fulani. Ni tamko la umoja wa kitu, ndio maana ya mufradun, umoja wa kitu, lakini linajulisha maana fulani, linajulisha maana fulani. Kwa hiyo kila kitu ambacho kina umoja wake na wingi wake, unapochukua kwenye umoja wake ndio tutaita alkalimatu, tutaita alkalima. Kwa mfano alkitabu, kitabu, kitabu kimoja. Alkitabani, vitabu viwili. Alkutubu, vitabu vingi. Sasa wingi wake ni alkutubu, lakini umoja wake alkitabu. Anapokujia mtu labda rafiki yako akatamka neno alkitabu kisha akanyamaza, kumaanisha kitabu kimoja, wewe msikilizaji utafahamu kuwa huyu ametamka neno lenye kuonesha umoja wa kitu, lakini hakuna maana, hakuna ziada ya maana zaidi ya kujua kwamba kitabu ni kitu kimoja basi. Lakini kitabu kimefanya nini? Kimefanya nini au kimetokewa na hali gani? Huwezi jua mpaka upate ziada ya maelezo. Kwa hivyo ndio maana kuna formula inasema anna alkalimata alwahidata la takfi fi takhatubi au la takfi litakhatubi. Neno moja peke yake, anna alkalimata wahdaha, neno moja peke yake, la takfi litakhatubi, halitoshelezi kulizungumzia, halitoshelezi kulizungumzia mazungumzo na mwenzako likaleta maana zaidi, kwamba atafahamu kwamba hiki ni kitu kimoja tu, lakini kimefanya nini hawezi jua. Kwa hivyo neno moja haliwezi likaunda sentence. Neno moja haliwezi likaunda sentence.
Na ndiyo maana formula katika nahwu, ili sentence iwe sentence na iweze kuleta maana, lazima ianzie maneno mawili, lazima ianzie maneno mawili. Kwa hivyo neno moja peke yake halitoshelezi kuunda sentence yenye kuleta maana. Kwa hivyo alkalimatu lafdhun mufradun, alkalima ni tamko la umoja wa kitu, yadullu ala maana, ambalo linajulisha maana. Mithlu, kwa mfano, ashamsu au ashamsi, almujtahidi, alilmi, faza, hadara, radiya, takthuru, yastafidu, yanalu, fi. Haya maneno yote yanapatikana katika sentence zetu tulizotangulia kuzisoma. Kwa hivyo alkalimatu ni neno moja katika lugha, japokuwa kuna wakati linatamkwa neno hili kalima, lakini ina maana ya sentence nzima, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema kwenye Qur'an, innama hiya kalimatun huwa qailuha. Kwa ametumia neno kalimatun, neno, lakini kwa maana maneno. Kalimatun ala maana kalam. Innama hiya kalimatun wahida, ay innama hiya kalimatun huwa, innama hiya kalimatun huwa qailuha, ni maneno ambayo atakayoyasema ya kujitetea tetea akishakutana na Mola wake. Ametumia neno kalimatun, neno moja, lakini muradi wake pale ni maneno mengi. Na mutaungana na mimi pale tunaposikia katika minasaba mbalimbali, iwe ni ya kidini au isiyo ya kidini, anaambiwa mtu fulani, shekhe fulani, hebu tupe neno, ama mheshimiwa fulani, tupe neno kidogo. Lau kama ingelikuwa moja kwa moja au siku zote neno ni neno tu, neno moja, basi yule ingesema kashamaliza, kashamaliza. Au ingesema kichwa, mkono, kashamaliza. Lakini anasimama na anatumia dakika 5. Ndani ya dakika 5 ukihesabu maneno utapata mara pengine 100, 200. Lakini kuna wakati neno linatumika maneno mengi. Asili ya neno ni neno, ni tamko moja, ni tamko lenye kubeba maana ya kitu kimoja, lakini hicho kitu kimoja kinaleta maana ya kitu. Lakini kuna wakati neno hutumika kama ni maneno mengi. Inama huwa kalimatun au inama hiya kalimatun huwa kailuha, ni maneno ambayo yeye mja atayasema. Kwa hivyo hiyo ndio alkalimatu. Na kitu chengine cha kujifunza hapa katika alkalimatu, tunaposema alkalimatu tunakusudia vitu vitatu. Alkalimatu thalathatu anwa'in, hili neno katika lugha ya Kiarabu linagawanyika katika aina tatu, au thalathatu aqsamin, linagawanyika katika vigawanyo vitatu. Ni sana kusema aina za maneno. Aina za maneno tunaposoma kwenye fani yetu hii ya nahwu ziko tatu tu, si zaidi ya hapo. Tofauti na lugha nyingine, aina za maneno pengine utakuta 5, 7, lakini huku aina za maneno ni tatu. Kwa hivyo zimeingizwa katika sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza alkalimatu, tunapata ismun, kundi la majina, majina yote, majina ya watu, majina ya watu ya kuzaliwa, majina ya watu vile vyeo vyao, majina ya watu, majina ya utani, iwe ya kufurahisha au ya kukirihisha, yote ni katika ismun. Ni aina ya kwanza ya maneno. Aina ya pili ya maneno ama kundi la pili la maneno linaingia katika fi'lun, kitendo. Na vitendo katika lugha ya Kiarabu vimegawanyika katika sehemu tatu kulingana na nyakati. Kuna kitendo kilichopita na kitendo cha sasa pamoja na kuendelea kwake, Kisha kitendo cha amri ambacho kinaleta maana ya ubaadaye. Hii ni aina ya pili ya maneno, yote inaingia katika alkalimatu. Aina ya tatu ni harfun, herufi. Tunaposema herufi hatukusudii alhurufu alhijaiya, herufi moja moja, alifun, baun, taun, hatukusudii zile, sababu zile hazileti maana, zile hazileti maana. Tunakusudia kuna mfumo fulani wa maneno yanaitwa herufi, yamepewa jina la utani kwamba ni herufi, na ukiliangalia neno hilo lina mpandanyiko wa herufi zaidi ya moja, lakini bado tunaita herufi. Kwa mfano neno ila, neno ila hii tunaita kitaalamu katika nahwu tunaita ni harfun, lakini ukiliangalia lina herufi tatu, limeundika kwa herufi tatu, lakini lote kiujumla wake tunaita harfu. Ala vile vile herufi tatu. Fi herufi ngapi hizo? Mbili. Wa hakadha. Kwa hivyo alkalimatu thalathatu anwa au alkalimatu thalathatu aqsamin, aina tatu au viganyo vitatu. Tunapata upande wa majina, lakini tunapata upande wa vitendo na tunapata upande wa herufi. Msingi wa pili alkalamu. Msingi wa pili alkalamu. Wa kwanza alkalimatu, wa pili alkalamu. Alkalamu ni nini? Tumezoea kulitumia neno alkalam kwa maana kwamba ni maneno, alkalam kwamba ni maneno, lakini kitaalamu, kiistilahi tunalitumia vipi katika nahwu wanaposema alkalam? Kwa mujibu wa kitabu hiki ameandika alkalam huwa aljumlatu almufida, alkalamu huwa aljumlatu almufidatu faidatan tammatan, ni sentence yenye kuleta faida iliyotimia, faida kamilifu. Ikipatikana sentence yenye kujitosheleza kuleta faida, yani kuleta maana, kitaalamu tunaita alkalamu. Ima utaita aljumlatu almufida, ima utaita alkalamu, zote mbili zinakubalika. Katika mtunzi wa kitabu cha Jurumi kile, yeye amesema alkalamu huwa allafdhu almurakkabu almufidu bilwad'i. Alkalamu huwa allafdhu almurakkabu almufidu bilwad'i, kwamba alkalam maneno, huwa allafdhu, kwanza ni lafdhi, kwanza ni lafdhi. Katika elimu, katika fani ya nahwu, maneno ili yaitwe maneno, kwanza lazima yapitie katika mfumo wa kutamkwa. Ili yaitwe maneno kiistilahi, basi lazima yapitie katika mfumo wa kutamkwa. Ina maana hapo kinywa, ulimi vinahusika. Kama ni hivyo, ina maana kitu chochote chenye kuleta maana na ikafahamika, lakini hakijapitia katika mfumo wa kutamkwa, basi hakizingatiwi kuwa ni maneno kwa mujibu wa watu wa nahwu. Kwa mfano, ukipeleka mkono shingoni, kutumia kwa mfumo kama wa kukata shingo hivi, una maana kwamba nitakukili wewe, nitakuua, lakini hujatamka kwa maneno, kwa mdomo, umepeleka mkono tu shingoni katika njia ya kukata shingo hivi, ishara ya kukata shingo, kumaanisha nitakuua. Hii kwa upande wa watu wa nahwu wao haifanyi nini? Sio alkalam, hata kama imeleta maana. Ukichora kitu kikafahamika katika karatasi au katika ardhi, kwa vile hakijatamkwa haitwi nini? Alkalam, kwa upande wa watu wa nahwu, mpaka yatamkwe maneno, mpaka yatamkwe. Kwa maana ishara zozote zile zenye kuleta maana, ishara zozote zile zenye kuleta maana, basi hata kama zitaleta maana na ikafahamika, lakini katika istilahi hii ya wananahu wao hawazingatii kwamba ni maneno, kwa sababu wamesema lazima sharti lao iwe lafdhun, iwe ni tamko. Kisha akasema almurakkabu, ni tamko lililoundwa likapangiliwa Tamko lililopangiliwa likapangika katika namna ya kisentence. Kwa maana almurakkabu isiwe chini ya maneno, isiwe chini ya neno moja. Ni tamko ambalo ama ni maneno ambayo yameundwa sio chini ya neno moja. Ndio maana almurakkab yameundwa yakaundika sio chini ya neno moja. Ikisha almufidu lazima yawe yanaleta faida, lazima yawe yanaleta faida. Ikiwa maneno yatatimia matatu na kuendelea, lakini yakawa hakuleta faida, haitwi alkalamu, bali itaitwa alkalimu, itaitwa alkalimu, kwa sababu alkalamu ni maneno ambayo ni zaidi ya mamoja, lakini yenye kuleta faida, ndio alkalamu. Ni zaidi ya mamoja, ni zaidi ya neno moja, lakini linaleta faida. Lakini maneno yakifika labda kuanzia matatu na kuendelea, ikisha hajaleta faida, basi haitwi alkalam, bali itaitwa ni alkalim, itaitwa alkalimu. Kwa hivyo almufidu lazima ilete faida. Bilwad'i, aliposema bilwad'i, yani hayo maneno yawe katika mfumo wa Kiarabu, yawe katika mfumo wa Kiarabu. Ndio maana bilwad'i, ay bilwad'i alarabi, yawe katika mfumo wa Kiarabu. Kwa hivyo Kiarabu hiki kina namna yake jamani, Kiarabu kina namna yake, hata namna ya kutunga sentence. Kuna challenge moja, kwa mfano nilikuwa ninayo nyumba mpya, mara nyingi huwa nasema hivi, nilikuwa ninayo nyumba mpya. Ukiuliza watu wengi, kila mmoja atakwenda kivyake. Wengi watakwambia kuntu indi baitun jadidun, kuntu, watakwambia kuntu indi baitun jadidun. Wengi watakwambia hivi. Kuntu maana yake nilikuwa mimi, indi ninayo mimi, baitun nyumba, jadidun mpya. Sawa, tushafahamu, lakini ndivyo wanavyoyaweka, wanavyoyapangilia Waarabu maneno eh? Hapana, ina maana usahihi zaidi uwe vipi? Kana li baitun jadidun, nilikuwa ninayo nyumba mpya. Kana li, sio kuntu indi. Sawa, nilikuwa ninayo nyumba mpya. Kana li baitun jadid. Wala budda an yakuna murakkaban min kalimatain, na lazima yawe yameundwa kuanzia maneno mawili, fa akthara na zaidi, fa akthara na zaidi. Tunapoichambua alkalam katika utungaji wa sentence, ziko za aina, sentence ziko za aina nyingi ambazo zote zinaunda alkalam. Sentence inaweza ikawa ina majina mawili, ikawa ina majina mawili peke yake, majina mawili peke yake, na ikawa imejitosheleza kuleta faida. Kwa mfano kama sentensi zetu tatu hizi, ashamsu mudhi'atun, jua ni lenye mwangaza, ni lenye kuangaza. Ashamsu ni neno, ni jina, na mudhi'atun ni jina vile vile. Alilmu nafi'un, alilmu ni jina, nafi'un ni jina, wa hakadha. Kwa hivyo majina mawili yanajitosheleza, yanaweza katosheleza kuunda sentence yenye kuleta maana. Kwa hivyo nayo tutaita nini? Alkalamu, kwa sababu yamekuwa ni maneno mawili na yameleta maana. Lakini pia sentence inaweza kuwa ni ya maneno mawili, lakini neno moja likawa kitendo na jingine likawa jina, na jingine likawa jina. Kwa mfano kama hapa alivyosema fazal mujtahidu au hadara almuallimu. Hapa faza, hichi ni kitendo, hichi ni kitendo.
Tena kitendo chenyewe cha kitendo kilichopita na almujtahidu ndio mtendaji wake, kwa maana amefaulu mwenye kujitahidi. Au unaweza ukakipindua kitendo kikaa kitendo cha mudhari, kitendo cha sasa, yafuzu almujtahidu, yafuzu almujtahidu, anafaulu mwenye kujitahidi. Kile cha kwanza alifaulu mwenye kujitahidi, hichi cha pili anafaulu mwenye kujitahidi. Kwa hivyo zote mbili itakuwa ni maneno mawili mawili. Neno la kwanza ni kitendo.